E bana, mtazamaji wa Seven Media, hapa nilipo ni nyumbani kwa Dulla Makabila ambapo tukio zima la mahari ya Siwa Kikala litakuwa linafanyika hapa, na kama unavyoona maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kuhitimisha tukio hilo maalum la Siwa Kikala, na tayari baadhi ya watu wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Timu ya Seven Media tupo hapa kwa ajili ya kukupa updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapa nyumbani kwa Dulla Makabila. Endelea kufuatilia Seven Media. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Mtasha ambaye amefanya kila kitu kinaonekana 10 over 10.
Kwani wanaingia na bwana harusi moja kwa moja? Haikuwa
Wao ndo wanadiscuss ya kwao, sio sisi.
Nauliza waje na bwana harusi moja kwa moja, maana bwana harusi waje naye moja kwa moja.
Sio sisi tuliowazuia. Wao wenyewe ndo wanadiscuss kitu, sio sisi.
Ila kwa wazo ilikuwa kwamba labda familia ndo ingeingia, bwana harusi abaki kwanza, afu ataitwa ye peke yake.
Mko tayari, twendeni.
Wageni wamefika, njooni sasa.
Karibuni jamani, wageni wetu.
Mashallah. Familia upande wa pili hiyo sasa.
Taratibu jamani.
Yes.
Karibuni wageni wetu.
Vigelegele kina mama kwa ajili ya jioni ya leo.
Karibuni sana, karibuni sana.
Mashallah. Leo ndio leo. Leo ndio mahari day. Mahari day. Hongera sana Amina. Wengi mmezoea kumwita Siwa. Upande wa pili wameingia kwa utaratibu mzuri kabisa. Karibuni mketi upande wa kulia au baada ya kutua zawadi hizi. Karibuni ndugu zetu, karibuni sana, karibuni wapenzi. Mashallah. Kina mama vigelegele kwa ajili ya jioni ya leo. Karibuni mjipange kwa utaratibu mzuri kabisa hapa mezani. Naona kuna seti za dhahabu, vitita vya pesa, kanga, vitenge, mafuta. Kwa kweli zawadi ni kemkem. Mashallah, wanapanga vizuri kabisa. Mashallah. Wazanzibari oye! Mmeweza mjaweza? Mmeweza. Lakini naomba mketi kwa heshima na taadhima. Karibuni sana, mketi upande huo. Kama mnaangalia stage mkono wa kulia. Asante. Na wakati mnaketi basi namuomba mshenga kwa heshima na taadhima, kwa haraka haraka. Asante Mtasha. Asante sana. Kaka Beka uko wapi? Labda kwa upande wako wewe na baba yetu hapa upande wa Siwa Kikala au Amina, mna lolote la kuzungumza?
Lolote alipo, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha, kwa hivyo tunasikiliza kuendeleza furaha yetu mpaka mwisho.
Asante.
Asanteni sana. Awali ya yote, kwanza napenda kuchukua fursa hii kuwasalimu ndugu jamaa na marafiki nyote, karibuni sana. Asanteni kwa kutumia muda wenu. Napenda kuwakaribisha. Eneo hili ni eneo la familia yetu. Hapa anaishi kijana wetu anaitwa Dulla Makabila, sisi tunamuita Abdallah Ahmed Mzee. Kwa hiyo nyote ni familia, tunaamini. Wakwe zetu karibuni, hapa ndio nyumbani.
Mashallah.
Asante Mshenga. Karibia sana. Lakini kwa wakati huu hapa utaratibu unaniambia uondoke uende pembeni mkazungumze maneno mazito, wewe baba na kaka Beka. Jamani Wazanzibari, mmeweza mjaweza? Asante, subirini basi Mshenga arudi, msiwe na haraka sana baba. Kaka Beka, basi naomba mkatete pembeni. Asante, mtasha watoe kwa heshima na taadhima.